Masanja Television.
Ndugu zangu wa Tanzania, japo jina langu naitwa Ali Hassani Kadewele, japokuwa sijaona ajali ilipotokea, lakini Watanzania tuache uzembe wa kijinga.
Ndio.
Swala kama hili limetokea, inabidi tuwasaidie ndugu zetu waliodhurika, tuwasaidie wapate msaada kupeleka hospitali. Leo hii mtu Mtanzania mwenzetu imetokea ajali, eti anataka ang'oe taa ya gari akauze. Picha kama yani mambo kama haya hayaleti ungwana katika jamii. Ndugu zangu, tujirekebishe, tujirekebishe Watanzania, tujirekebishe. Mtu imetokea ajali anataka aibe vitu kwenye gari kama hivi. Je, unaitua mwizi unakufa, naita picha gani? Mungu amekupa mikono, amekupa miguu, fanya kazi. Watanzania wenzangu nawaambia, wizi haufai, wizi haufai.
Kwa
Na hapo ushauri kwa wale wengine vijana wenzangu, Mungu amekupa mikono, miguu, fanya kazi, haitokei. Limetokea swala kama hili la ajali, yapasa kutusaidia, tusaidie wenzetu.
Kwa baada ya ajali kuna watu walikuwa wanataka wafanye uhalifu wa kuiba.
Baada ya ajali kuna watu na kuna watu washafanya uhalifu, wamenusurika, wamekimbia na vitu vya watu ambao watu wameumia, wengine wameibiwa simu, watu wamekimbia, na kuna mwingine amekamatwa akasema kasamehewa, amesamehewa kwa tukio hili. Alikuwa anataka ang'oe taa kwenye gari, sema amesamehewa. Tabia kama hizi hazifai ndugu zangu wa Tanzania bwana.
Ah. Kwa chanzo cha ajali hii inawezekana ni nini?
Chanzo cha ajali hii kwa mimi hapa nilipofika, japokuwa sikuiona nilipofika mimi hapa kwamba ajali ipo ikatokea kwamba abiria anavyodai kipindi gari ipo inatoka huko Mpande inakuja huko inaelekea town, kwamba gari ilikuwa ina jamu,
Ah. Ndio.
tairi zilikuwa zina jamu.
Ndio.
Kwa maana hiyo, ila kwa mimi ninavyoona kidogo mpaka kufika eneo hili kidogo, dereva wetu amejitahidi kwanza, dereva amejitahidi kwa sababu matatizo katika gari ni jambo la kawaida, lakini dereva amejitahidi, amesevu sana, kwa sababu amesevu sana, kwa sababu kama angekuwa dereva mwingine ambaye sio mzoefu, kiukweli yani ingetokea ajali kubwa sana, na yani ingetokea yani ni ajali kubwa sana ingetokea, lakini kwa mpaka kufikia hapa dereva amejitahidi, watu wameumia ndio watu, lakini hakuna kusema labda mtu useme amepasuka, labda tuseme ameumia mtu, labda amekufa, yani watu wameumia na maumivu ya ndani kwa ndani.
Eh. Eh. Ndio.
Kiukweli,
Gari ilikuwa mwendo mkali wapi?
kwa kusema kweli, ndio askari wanafanya uchunguzi.
Ah.
Askari, mimi siwezi nikasema gari kwa mwendo kali kwa sababu katika ile gari mimi sikupanda.
Ah.
Katika gari sikupanda, siwezi nikasema kama gari kwa mwendo mkali au kwa mwendo mkali, ila kwamba askari ndio wanafanya uchunguzi sasa hivi, kwa sababu kuna vipimo wanaweza akajua. Naona askari hapo wanaendelea kufanya uchunguzi wao, lakini baada ya mwisho kila kitu kitajulikana.
Ah, okay, asante. Mimi kushukuru kwa time yako bwana.
Asante sana.
Masanja Television.